Jambo na karibu kwenye himizo letu kwa kiduchu tu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Karibu kwa kiduchu pale, na kama vile nilivyokuahidi hapo jana ni kwamba takuwa tunaendeleza pale tuliachia jana katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 20, ya pili mstari tulisoma mstari wake wa 20 hadi 25. Kutoka sura yake ya pili mstari wake wa jana tulisoma kuanzia mstari wa 10, of course 15 hadi 19, na nataka tuendeleze hii leo tusome kuanzia mstari wa 20 hadi 25. Kitabu cha Kutoka sura yake ya pili mstari wa 20. Naam, mimi hapa ni VMM, wacha tuenende kwa pamoja asubuhi ya leo. Naam, katika kitabu wacha tusome andiko hili mstari wake wa 20 sura yake ya pili. Naam, Biblia inasema hivi: baba yao akawauliza binti zake, yuko wapi? Mbona mmemwacha huko? Mwiteni aje ale chakula. Mose akakubali kukaa kwa huyo mtu. Basi huyo mtu akampa Mose binti yake aitwaye Zipora awe mke wake. Zipora akamzalia mtoto na wa kiume. Mose akasema, nimekimbilia katika nchi ya kigeni. Kwa hiyo akampa huyo mtoto jina Gershomu. Mstari 23. Baada ya muda mrefu mfalme wa Misri akafa. Waisraeli wakapiga kitena kulia kutokana na hali yao ya utumwa, na kilio chao kikamfikia Mungu juu. Mungu akasikia kilio chao, naye akakumbuka agano alilofanya na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mungu aliwaangalia Waisraeli akaona kuwa hali yao ni mbaya. Yaani mpaka Mungu akaangalia akaona hali hii si nzuri. Na naposemezana pale kwa kiduchu tu, jana tulipata unapata ni wale mabinti walienda kupatia ng'ombe wao, mifugo wa baba yao maji na kadhalika, kaendelea hivyo. Kama ulimiss, enda kwa ile ya jana hapo kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, alafu utapata pale moja kwa moja. Make sure umesubscribe ndio usiachwe nyuma any other time. Lakini basi napoendelea pale mbele ni kwamba kile kilifanyika, mzee anauliza mbona huyu amewasaidia na mbona hamjakuja naye hata nimuone, angalau hata tumpe chakula ale. Na baada ya kusema hivyo akaenda akamuita, akakuja, akakula, akaishi nao kidogo. Mzee akaona huyu kijana ni mzuri, akampa binti yake na akapata mtoto. Na baadaye mfalme akaaga dunia wa nchi hiyo, na wakawa wanateseka sana wana wa Israeli. Na katika kule kuteseka ikafika wakati ambapo wakaanza kumlilia Mungu. Na Biblia inasema pale katika mstari wake kuanzia 23 pale kwamba baada ya muda mrefu mfalme wa Misri akafa, Waisraeli wakapiga kitena kulia kutokana na hali yao ya utumwa. Yaani walikuwa maslaves, walikuwa wanapitia mambo magumu. Na katika kule kulia, Biblia inasema sehemu ya pili hapo kwamba na kilio chao kikamfikia Mungu. Na asubuhi ya leo nahisi kujuza tu mtu, kilio chako kimemfikia Mungu. Sijui ni lipi ambalo wapitie, sijui ni hali ipi, lakini nahisi kujuza kwamba kilio chako kimemfikia Mungu. Umekuwa ukilia kwa sababu ya masuala ya familia, umekuwa ukilia kwa sababu ya hali ya kifedha, madeni yamekuzidi, umekuwa ukilia kwa sababu ya masuala ya kiafya. Nahisi kujuza asubuhi ya leo kwamba kilio chako kimemfikia Mungu. Kwa hivyo usiogope, usijali, endelea kuomba. Kilio chako kumfikia Mungu si kumaanisha kwamba yafaa ukomee hapo ushapata majibu. Endelea. In fact, yafaa uwe na shukrani kwake Mungu zaidi. Hata kama haijatendeka, kilio chako kimemfikia Mungu. Mama ambaye unateswa kwa boma baada ya mume wako kuaga dunia, unateswa pale. Kilio chako kimemfikia Mungu. Amesema yeye ni mme wa wajane, wacha kushughulikia huyu Mungu. Kilio chako kimemfikia, mpendwa msikilizaji. Usikate tamaa. Nazungumza na mtu ambaye anaangalia hali ya uchumi wa taifa hili, alikuwa na high hopes kwamba serikali itabadilisha mambo, yatakuwa tambarare na kadhalika. Anaona usitegemee serikali. Iwe ya ingekuwa ya Azimio ama ile ya Kenya Kwanza. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Wacha tumtegemee Mungu. Wanadamu wanaweza kukufail. Leo wako sawa, kesho wanabadilika, lakini Mungu pekee wacha tumtumainie. Na asubuhi ya leo nahisi kujuza tu kwamba usikate tamaa. Kilio chako kimemfikia Mungu. Amekisikia kilio chako. Usikate tamaa. Yeye ana mpango mzuri nawe na amekisikia. Na anapokisikia, ukiendelea pale mbele kidogo, samahani pale. Naam. Ukiendelea pale mbele kidogo katika mstari wa 24, Biblia inasema kwamba Mungu akasikia kilio chao, naye akakumbuka agano alilofanya na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mungu aliwaangalia Waisraeli akaona kuwa hali yao ni mbaya. Mungu anaona hali yako hiyo ni mbaya. Umekaa kwa rento muda mrefu, Watu wamekuchekelea, umekaa kijana muda mrefu, wahitaji kuolewa. Mungu akuonee tu huruma. Lakini kile ambacho niko sure ni kwamba amekisikia kilio chako. Usikate tamaa, don't compromise. Eti oh, mwanaume yeyote akitokea nitakubali kuolewa naye hata kama hajaokoka. Achana na hizo, mtegemee Mungu. Wachana na pressure ya wanadamu, mwangalie Mungu. Kwa wakati unaofaa atakupa kilicho chema, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, nakushukuru kwa neno lako asubuhi ya leo. Nikikushukuru kwamba Bwana umekisikia kilio chetu. Tuonekanie katika masuala ya kifedha, katika masuala ya kindoa, relationships, katika masuala ya kikazi. Baba, naomba kwamba ukapate kutuonekania katika hali zote. Baba, tukuhitaji, tuonekanie, maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Usikate tamaa, Mungu ana mpango mzuri nawe. Amen. Na nashukuru sana kuzidi kuwa na wewe. Mungu akutende wema, na nikumbushe tu kwamba kwa kweli amesikia kilio chako. Hivyo basi huna sababu ya kukata tamaa kivyovyote vile. Wacha tumtegemee Bwana na atatenda wema. Kwa hivyo basi unapozidi pale kwa pamoja, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click kwenye neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Na nikumbushe kama una jambo lolote kunijuza, samahani leo naona nikitembea na handkerchief ni mafua kidogo, kwa hivyo utaniwia radhi kidogo pale. Lakini basi natumai umelipata neno. Ukitaka kusemezana nami, my mobile number ni 0722 24 39 49. Mobile number yangu ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Unaweza semezana nami mradi wa working hours, that is my personal line. Kama una swali, jambo lolote, na Mungu akutende wema popote pale. Na vile vile pia unaweza sema nataka kuwa baraka kwako, ni sawa, feel free. Hiyo ndio nambari pia unaweza kutumia pale, pia iko na WhatsApp na kadhalika. Kwa hivyo semezana nami na Mungu akutende wema. Make sure you subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu click thumbs up inamaanisha like, alafu hapa chini kuna sehemu ya kuandika comment yako. Weka comment yako pale nijuze, sema kama niwe nazungumzia, sema tu amen. Na kama unahisi imekubariki, usikubali kubarikiwa tu peke yako. Hapa juu kuna link, copy that link, alafu weka kwenye Facebook yako, weka kwenye status yako, kwenye Twitter yako na kuruhusu. Kwa hiyo basi copy, ili unajua unapo copy wale ambao ni marafiki zako ambao si marafiki zangu wanaiona na wanabarikiwa pamoja. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Make sure you subscribe, share ujumbe huu na Mungu akutende wema, na like, make sure you like na weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Ni kwenye Himizo nikikwambia usikate tamaa, kilio chako Mungu amekisikia. Na hasikii tu akitaka kutulia, anaenda kujibu kwa jina la Yesu Kristo. Compromise not, in Jesus name. Amen.